Sio muda mrefu sana tumewahi kuona dogo moja kwenye shule fulani hivi ya msingi, alikuwa anaulizwa na walimu wake. Unaona bwana, selector, umetuzidi mwanangu, umetuzidi mwanangu, kwa jitoe kidogo yani. Umetuzidi sana wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe umetuzidi sana. Sikia. Tafiti iliyopo ni kwamba no, yani nilivyokuwa nimekaa darasani hivi, yule dogo alivyokuwa amekuja akaulizwa swali pale na walimu wake. Mbona haukuwepo shule? Unaona bwana hiyo. Jana mbona hujaja shule? Dogo akasema nilikuwa nimefariki. Elewa, you got that, yeah.
Kono mfano hiyo reference yao.
So reference in such, ila nilichokuwa namaanisha kwamba ku confirm ya hiyo kitu to the 100% labda mtu ambaye amewahi kufariki. Kama ni mimi hapo unanitag, unaniambia ni kumention, mimi na comment kama hivyo Hanswell. Hanswell.
Hapo sawa.
Unasemaje?
Nilifariki
Fariki.
Ningefariki brother.
nilifufuka.
Tusingepata taabu sana hiyo kitu mwanangu. Sema saa 37.
Masaa 37. Yaani ushafariki pale. Itabidi tukuhesabia masaa 37 mbeleni afu unajua kwamba saizi ubongo wa Frajeu bado unachemka, uko fresh bado hapa. Kwa hiyo ukasikia kitu Frajeu kisha kurespond kwa kujibu sababu simefariki.
Yeah man.
Na ubongo ndo engine ya kichwani.
Sasa blaza, hapo sasa sehemu kama hizo unakuta mtu anakuuliza eti wewe unasemaje? Sasa mbona
Sababu hujafariki hao.
Una evidence gani?
hamna sababu ile ishije.
Reference watu waliofariki hao.
Hiyo reference tungepata yule dogo yule ambaye alikuwa amefariki.
Tuandikie kwenye 0783 na 0783882266 kuhusiana na hii pasua kichwa yetu leo. Nasema kwamba kawaida ubongo unaweza kuendelea kufanya kazi hadi masaa 37 baada ya mtu kufariki. So tuandikie kwenye 0783882266. Wewe unakubaliana na utafiti huu au maoni yako yako vipi? Frajia sema tumtafute hata mmoja hapo ambaye au hata yule dogo ambaye sema nilikuwa nimefariki. Tumtafute yule.
Yule atakuwa ana nini kabisa reference.
Na reference.
Sasa sijui alikaa muda gani yule man?
Sasa hesabu masaa 37 hayo.
Yule alifiwa, alishindwa kusema kwamba
Eh?
Sasa tukusikia alafu hapa yule.
Hansi kwenye microphone.
unasikia, yule dogo alikuwa na msiba, alifiwa. Sasa alipofiwa, mwalimu alivyomuuliza pale afu kashika kiboko, ndo dogo akajichanganya, sasa hapa nisemaje hapa? Wewe kwa nini kuja shule? Ah, nilifariki. Wewe unasema nilifiwa.
Leo tuko na new talent in town, yeah? Jamani tu talents. Tukae na yeye hii tusikie inakuaje. Inakuaje talent?
Ya vipi brother?
Makini au sivyo?
Makini sana.
Sawa, umemsikia mwana hapo eh? Umemsikia jamaa alichongea hapo?
Ah, mshikaji nimemsikia.
Yeah. Yep.
Yeah.
Unasemaje kuhusiana hilo? Una experience yote mwanangu? Una reference yote labda? Mwae kudanja afu katoka tena?
Ah, hiyo sijawahi kudanja.
Oh yeah.
Hilo swala gumu sana hilo. Sio jepesi jepesi tu.
Yeah man.
Eh.
Oh yeah, well. Talent ajai kudanja kwa hiyo it's so easy yani kukaa na hiyo hapo. Kwa hiyo iwe kama hivyo basi mkasi. What do you got?
Tusikize pia maoni ya wana kutoka kitaa, tuone wana comment, wana comment ipi kuhusiana na hii pasua kichwa. Ambayo anasema kwamba kuna uwezekano wa ubongo kufanya kazi ndani ya masaa 37 pale tu mtu anapofariki.
Naitwa Consolata, natokea Gongo la Mboto, mtaa wa St. Thomas. Sidhani kama ubongo utafanya kazi kama mtu atakuwa ameshafariki. Kile kitu kinakuwa kimesimama kwenye mwili. Maana pale anapokufa ina maana si hamna tena mawasiliano yoyote kwenye mwili wake. Sasa ubongo utafanyaje kazi? Huo ni uongo tu, labda tuachie wanasayansi.
Mimi naitwa Kelvin. Hilo swala mimi sina nalo kweli na sijajua kama ni kweli au sio kweli. Sasa mtu ashafariki amefariki tu. Kwa hiyo si suspense ya kusema anasikia haipo. Wewe utalia, yeye atasikia chochote. Huwezi kufanya kazi tena sababu una freeze yani ule haufanyi kazi yoyote.
Naitwa Juma kutoka Kigoma. Hilo ni kweli, lazima ufanye kwa sababu wewe pale kakata mawasiliano huku duniani na wote tunajua kwamba huyo fanyaje kafa, lakini ubongo pale unafanya kazi. Ili uamini kama unafanya kazi, ujaribu kuchukua hata kiwembe ukamkate yule pale kwenye mwili wake, lazima itatoka damu, na ikitoka damu ndio hapo utaamini kama ufanyaje, ubongo unafanya kazi.
Kwa jina naitwa Proscovia John Bosco. Hapo sina uhakika maki mi bado niko hai, kwa sababu anayesema hivyo mi sijui, ila mtu kama ameshakufa huyo kashafariki tayari, maki hapo sina uhakika.
Tawala Dar es Salaam kama vile geto kwangu. Kimunga mchawi. Nimechili na DJ Crush, DJ Crush.
We can do anything. Are you out of drink? Going up in my room. I know you a freak. Let's party, let's drink. Then go to my room. Shake it fast to the bed.
Stamina hapendi kusikiliza hip hop, anapenda mziki fulani hivi soft.
We gon' be alright.
The reasons and the problem and the solutions behind it.
Kuna vitu utajizuia navyo lakini utashindwa.
It's not about being strained, you know, it's just that I think that
Zimechambuliwa na kuchekechwa kwa kiwango cha juu. Hii ni Storybox ya Kiss Collabo.
Time ya Storybox mnaitwa Basi Mkasi once again ndani ya Storybox ya leo Oktoba 7 mwaka 2019, ndani ya Kiss Collab ya Kiss FM. Kuna taarifa nzuri kidogo kwa Watanzania, fahamu kwamba msanii Diamond Platnumz amefanikiwa kutunikiwa tuzo ya Philanthropic Endeavor Community Action kutoka kwenye tuzo za Best of Africa maarufu kama BOA pale jijini London, Uingereza. So hii tuzo ni maalum kabisa kwa watu wote ambao wana mchango mkubwa katika bara ambao wanatokea, na of course inakuwa maalum kabisa kwa watu ambao wanatokea hapa Afrika, na Diamond Platnumz alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walichukua tuzo hizo na kutunukiwa usiku wa kuamkia leo. Watu wengine ambao wanapata nafasi hiyo kutunukiwa katika hizo tuzo ni N'Golo Kante kutoka klabu ya Chelsea, kwa jamaa pia aitwa Stormzy, pia Mo Samba, Wilfried Zaha kutoka ligi ya Uingereza, pamoja na Fuse ODG kutoka pale Ghana ni miongoni mwa watu ambao walitunukiwa katika usiku wa jana katika tuzo hizi za BOA, yani Best of Africa, maalum kabisa kwa Afrika ambao wanafanya vitu vikubwa na wakiwakilisha bara lao. So Diamond Platnumz siku ya jana usiku kwa mkia leo alifanikiwa kutunukiwa hiyo tuzo kama Philanthropic Endeavor Community Action kwa mwaka 2019. Fahamu kwamba hizi ni tuzo za 8 kwa mwaka 2019. So imekuwa ni mwendelezo kwa kuwapa thamani na kuwatunukia baadhi ya celebrity kutoka hapa Afrika, na Diamond Platnumz mwaka 2019 amekula hilo shavu. So shout sana kwake na hongera nyingi sana kwa bwana Diamond Platnumz, Nasibu Abdul, birthday boy himself. Cardi B bwana ametangaza kwamba atajitoa katika mitandao ya kijamii. Cardi B ametangaza kwamba atajitoa katika mitandao ya kijamii na hii itakuwa ni siku ya birthday yake. Birthday yake itakuwa ni Oktoba 11 mwaka 2019, ambapo atakuwa na tani miaka 27 ya umri wake. So ukimwangalia Cardi B kwa muonekano wake Answell, tutasema kwamba mtoto fulani ambaye labda miaka 23 hivi, 22, 20, 21, anafikisha miaka 27.
Kwani miaka mingapi? Bado yangu baba.
Kwa hiyo Oktoba 11 Cardi B atafikisha miaka 27.
Kanzidi mmoja.
So wamesema kwamba ikifika ile hiyo Oktoba 11 huyu mwanadada Cardi B atajitoa katika mitandao ya kijamii yote, yani atajifuta. So tuone, maana Cardi B amekuwa ni mtu wa drama sana eh. Alitangaza mtafuta Instagram afu akarudi. Umeona eh, Fajiri nakumbuka eh. Meek Mill naye pia tangaza najitoa Instagram akatoa kama wiki siku mbili tu afu akarudi tena. So Cardi B ametupanga tena humo, iko vipi Fraje?
Megatron.
Megatron maana yake nini?
Nicki Minaj.
Nicki Minaj.
Yeah man.
Ah, mimi namzungumzia Cardi B lakini.
Sawa. Asa sumentag.
Eh.
Hey, sasa hizo ndo reply zangu sasa hizo. Na mwanangu Selector. Unasemaje Selector? Yeah. Umo umo. Aliye kuniacha.
Sasa Cardi B ni mmoja kati ya wasanii ambao ni wa kike na wana AKA nzuri sana, yani Cardi B, lakini jina lake kamili inaitwa Belcalis Marlenis Almanzar.
Jina gari hilo brother.
Belcalis Marlenis Almanzar.
Yese kama Mercedes Benz tu.
Hiyo ni Cardi B ambaye atatani miaka 27 Oktoba 11 mwaka 2019. Leo ni Oktoba 7 eh.
Yeah.
So wiki hii Cardi B atatoka katika mitandao ya kijamii yote ambayo unaifahamu. Na hii ameshia kupitia ukurasa wake wa Twitter kwamba yeye hizi atachomoka. Tusubirie tuone itakuwaje kwa Cardi B, atatimiza ile ahadi au iko vipi. 245 leo kwenye Story Box tunaye Bandago eh.
Yeah.
Bandago alitamba sana back in the days na ngoma yake inaitwa Michano, na mule ndani alikuwa amemshirikisha jamaa anaitwa Armstrong. Huyu Armstrong wengi wajua kwamba labda ilikuwa ni kundi kati ya kwake Bandago na Armstrong back in the days, wakati ngoma inatoka Michano ilifanya vizuri, lakini Bandago mwenyewe kwenye Story Box on Today amekataa kwamba haikuwa kundi bali ilikuwa tu ni ushirikiano fulani ambao kuna baadhi pia watu bidi washirikishwe lakini hawakuwepo.
Before sijatoka kabisa, tulikuwa tuna makundi yetu tunajiita Banturi, umeona, lakini ilikuwa kabla sijarekodi wala sijafahamika wala sijarekodi single ya Michano. Lakini wakati tunatoa ngoma ya Michano, Armstrong na Bandago tulikutana katika issue ya Bamba Star, ya utafutaji wa watangazaji kutoka mtaani. Kwa hiyo pale, kwa sababu tulikuwa tunafanya, yeye anaimba na mimi naimba, Ndo tukakutana kwa ajili ya kutengeneza ile pale ngoma, na ilikuwa tumshirikisha Adam Chomvu katika ile ngoma, lakini wakati tuna record studio yeye hakutokea. Kwa ndo tukafanya mimi pamoja na Armstrong. Ila tulitengeneza, watu wengine wanahisi kama ilikuwa ni kundi, lakini kila mtu akafanya muziki wake, lakini tukaunganika katika kutengeneza ngoma ya Michano.
Kama unafuatilia Dark Master kupitia ukurasa wake wa Instagram utaona amebadilisha jina. Sasa hivi anajiita na Dark Master Mwanachemba, bali ndiye anajiita Mwanachemba_TZ. So wengi wao kama alikuwa ajabu kumsearch Instagram afu anamkosa, mchizi ana reason zake za yeye kubadilisha jina la Dark Master kwenye Instagram, bali anatumia kama Mwanachemba_TZ. So for Box on today, Dark Master ameeleza reason ya yeye kufanya hivi kupitia mtandao wake wa Instagram.
Ile kufuta kubadilisha hizi akaunti na kila kitu, unajua hivi vitu sasa hivi sifanyi mimi mwenyewe. Unajua nilikaa na director na pia producer wangu Makochali. Makochali ni mtu ambaye anapenda sana maendeleo, anapenda sana revolution kila siku. Pia ni mmoja ambaye alinishauri akaniambia, Dark Master, ujue mbona address yako inakuwa Dark Master, what Dark Master? Alafu kwanza sasa hivi mimi unajua ni Dark Master sasa hivi nje ya Dark Master, mimi ni Uncle Digital, Uncle D, au sio? Kwa hiyo lazima Uncle Digital ni waweke watu kidigitali. Kwa hiyo ndio maana ukaona Mwanachemba_TZ kiurahisi digitali unanipata haraka sana kuliko Dark Master underscore, watu wanakuwa uspuni wa mbali hausomeki. Kwa hiyo nadhani Mwanachemba_TZ ni kitu kimoja muhimu sana kunipata kwa urahisi. Hata kwenye YouTube ukiandika tu Dark Master, nachotaka watu wapate kazi zetu kwa urahisi. Ndio maana nikafanya hivi changes tofauti ili uweze kupata mizigo yetu kwa urahisi. Yeah.
Shout sana kwa B20 sababu leo pia tumepata braces ya kuwa naye. Jamaa ambaye anakaa sana mtaani, anaongea naona sana kitaani. Wana kama wanampa ripoti kwamba siku nyingine kuja mtaa uje na dada, uje na Hasina, naye pia tupate nafasi ya kumsikia sauti yake akiwa mtaani. B20 kwa bishana Frajay hapa, kati ya bado nitakuja bro.
Akiwa mtaani kwanza tuweke sawa hii. Akiwa mtaani, akiwa oh yeah.
B20 nimekuna nini tulinki issue ya Cardi B pamoja na Nicki Minaj.
Yeah.
Unaona kwa upande upi kati ya Cardi B na Nicki Minaj?
Upande upi kwenye upande gani?
Muonekano, kuimba, ukali wowote ambao unaofahamu wewe kwa wadada wawili unakaa upande upi? Sitaki maelezo kama Frajay.
Mimi kwa upande wangu mimi hapo nanipa wakati mgumu kwa sababu Cardi B na huwezi kumcompare Cardi B na Nicki Minaj kwa sababu Nicki Minaj amefanya makubwa sana kwenye mziki, kwenye swala zima la rap na nini, lakini pia Cardi B unaweza ukajaribu kutokana na vitu ambavyo amefanya kupitia Billboard Hot 100.
Wakati gani nakupa mgumu?
Aliweza kukaa muda mrefu sana kwenye Billboard, amekaa muda mrefu sana na akavunja rekodi kuwa mwanamke wa kwanza ambaye kwa mara ya kwanza kupitia ngoma yake ya Bodak Yellow akakaa kwa muda mrefu takriban kama wiki ya ni Cardi B ndo ambaye ameimba hiyo Bodak Yellow.
Huyo ni Cardi B huyo? Huyo Cardi au mimi au Nicki? Baadhi kuna shangilia, wakati sijui washangilia nini.
Amekaa muda mrefu sana kwenye Billboard Hot 100 Cardi B kupitia ngoma yake ya Bodak Yellow ambayo aliimba peke yake. Kwa akawa ni mwanamke wa kwanza kukaa muda mrefu kwenye Billboard akiwa amefanya ngoma peke yake bila kumshirikisha mtu yoyote. Si umeelewa?
Real, real.
Lakini ukija ukiangalia legend, Nicki Minaj ameanza kitambo sana na hustling ambazo amezifanya.
Mi binafsi kwenye ulegend siwezi kauliza swali sababu nafahamu tu kwamba legendary ni nani.
Sawa.
Nazungumzia kwa hii hali ya sasa hivi ambayo tupo nayo.
Kwa sasa hivi kila mtu ana heshima yake kwa upande wake.
Nani the best kati ya wawili?
Sasa unataka jibu?
Ana haki ya kuongea hivyo pia, basi usimfanye aongee kama unavyotaka wewe.
Basi. Yani unachotaka wewe. Yani iko hivi kwamba kila mtu ana nani yake kwa upande wake. Kwa sababu Cardi B amefanya makubwa kwa muda mchache ambao yupo katika industry, lakini Nicki Minaj amefanya makubwa mengi kutokana na muda ambao yeye yupo. Yani sasa hivi ndo umfananisha labda Ngasa,
Afu ngoje kwanza. Itakuja, mimi naomba tuje kwenye risala tatu, lakini kwenye risala tatu kabla hatujaenda mbali sana, au sio bwana? Mnieleze pia makubwa ambayo Cardi B kayafanya.
yeah,
Yeah.
Kashaongea moja wapo B20.
Ipi?
kukaa muda mrefu kwenye Billboard.
Kwenye Billboard.
Na kama mwanamuziki wa kike wa kwanza kufanya hivyo.
Wa kwanza kufanya ngoma peke yake ambayo ya Bodak Yellow na kakaa kwa muda mrefu.
Huyo legendary kafanya nini?
Amen.
Ai, tunafahamu kwamba asili ya muziki wa taarabu ni kutoka Zanzibar. Na Zanzibar kuna vichwa vingi sana vya ambao wanafanya muziki wa taarab back in the days. So huwezi kumwacha Hammer Q, ni miongoni mwa vichwa hivi ambavyo vinafanya muziki wa taarab kutoka Zanzibar, na still yuko Dar anafanya kazi zake za muziki kama kawaida. Maneno yamekuwa mengi sana mtaani kwamba muziki wa taarab kama umekufa hivi, umefifia, ufanye vizuri. Na of course Hammer Q kwenye Story Box leo amekiri kwamba jahazi la muziki wa taarab kwamba limezama na kuna changamoto zake ambazo zinasababisha muziki huo kutofanya vizuri.
Muziki wa taarabu jahazi limezama kabisa. Yaani tu kuna wachache ambao bado wanapapatuana nayo, lakini Sio kama vile zamani zile kipindi cha nyuma sisi tunafanya taarabu. Changamoto kubwa sana ni tunaishi kutokana na historia katika muziki wa taarabu. Watu wengi sana wanaishi kutokana na historia ya nyuma, maisha yale yale, yani vile vile walivyo, umwinyi ule ule, yani mambo yale kwa yale, hakuna mabadiliko. Kwa hiyo hicho kimesababisha sasa hivi, unajua sasa hivi watu wanaenda katika dunia nyingine sasa hivi tuseme, si ndio? Kwa hiyo kunahitaji tena mabadiliko makubwa, mtu unatakiwa uendane na wakati. Sasa ukisema wakati unaenda alafu unabaki pale pale, wakati utakuacha, sio? Na hilo pia nalo ni tatizo kubwa sana. Ndio maana nikakwambia yani watu hawaendi kutokana na muda, na tunatakiwa twende na muda. Umeona, muda usituache, inabidi twende nao. Sasa watu wengi sana huwa hawaendi na muda.
Leo ni Jumatatu na kama kawa Jumatatu kwenye Story Box huwa nakuletea tafsiri za majina ya wasanii mbalimbali kutoka hapa Tanzania 255. Leo tupo na Madii. Madii ana aka yake inaitwa Sheneida eh. Lakini pia Madii hii Madii ni jina lake halisi kabisa la ukoo kutoka kwao huko Tanga. So Madii pia hafahamu tafsiri kamili ya Madii, lakini anafahamu tafsiri ya Sheneida na today kwenye Story Box anafahamisha tafsiri ya majina yake.
Mimi naitwa Hamadi Ali Seneda. Yaani hilo Seneda ni jina letu sisi kabisa Tanga. Kwa hiyo mimi mwenyewe ndo nilikaliswagisha kwenye ile Seneda nikaitengeneza Schneider. Ushaona eh? Kwa hiyo ni jina ambalo tuko nalo nyumbani kwetu. Madini jina letu la familia. Hilo ni jina letu kabisa la ukoo Tanga huko. Kuna babu yangu ambaye mimi naitwa Hamadi. Na huyo babu yangu wa jina langu mimi yeye ndo jina lake Hamadi. Kwa hiyo wakati yuko mdogo walikuwa wanamuita Madi. Kwa hiyo jina likawa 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 limeenea. Kule kuna Madii wengi sana kwenye familia yetu. So mi kama nimekuja nimelileta duniani kabisa watu walijue. Madii sijajua, labda nikitoka hapa tabidi sasa nikaulize ili nipewe jibu. Siku nyingine ukiniuliza nilijibu.
Kila kitu kiko saved na kiko kwenye mikono ya Haswell. Last Friday ilikuwa ni unyama sana. Tulikuwa tuna Star Rams pamoja na Star Rams eh. Kundani kulikuwa kuna Star Rams, alafu unasemaje basi? Mwana mwingine
Hivi ghafla bin Vuni wiki ile
Ghafla bin Vu, ilikuwa ni kabla ya wiki hii ambayo imepita. Kulikuwa kuna Star Rams, Star Rams, Star Rams, Star Rams, so swala.
Sunrise.
Basi poa, so swala. Tuko na cjamoker Ton. Inakuwaje brother? Hiyo tag hiyo katagi fulani hivi ambako kama ka mbombo fulani ka kizungu unajua. Oh?
Unaweza ukawa umesikia hivyo lakini sio mbwa, ni mimi.
I mean, najua the way ilivyotoka, yani kama imetoka kwenye huha.
Ilikuwa wuha. So baadaye nikaja kuikatisha ikawa wu.
Ho, ho. I mean, kichina iko.
Yeah. Sio wa China ndo wana run dunia sasa hivi.
Yeah, true that.
Kazi kazi.
Umependa nini kwenye hiyo? Ho? Ho?
Obviously ilikuwa ni kitu tofauti. Nilikuwa nataka kufanya kitu tofauti na maproducer wengine ambao wanakuwa wanataja majina yao. Unajua kila mtu anataja jina lake kwa sababu ni rahisi kujua huyu ni fulani.
Yeah man.
So mimi nilikuwa nataka kiwe kitu tofauti lakini mtu ajue ni cjamoker.
Okay.
Yeah.
Na muda gani tunaweza tukaitumia bila kubadilisha?
Inavyoenda ni kutokana na mimi jinsi ninavyoona watu wanavyopokea, kwa sababu kama nilivyokuambia ilikuwa wuha.
Huha.
Baadaye nikaona wuha watu wameizoea tayari, hebu ni try kufanya kitu tofauti nione watu je wananisikiliza.
Oh yeah.
So nikaja hapo, isitoshe inaweza katoka kwenye wu ika yaani tunazidi kufikisha
Hiyo sound tena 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 imesema inaweza kujing'ata hii. Bwana cjamoker huyu jamani to talent.
talent.
Yeah.
Ni sawa eh?
Sawa.
Talent.
Jina kubwa sana.
Shukrani brother.
Yeah.
Jamani to talent, jamani mwanamuziki wa Bongo Flava. Unaona bwana, cjamoker ukiondoa kuwa producer, cjamoker ni rapper pia eh?
Ni rapper, singer,
Sawa sawa.
vyote tunafanyaga panapokuwa na nafasi.
Yeah man.
Yeah.
Yeah, lakini title kubwa sana cjamoker ni producer.
Ni producer ingawa nilianza kuimba kabla ya kuwa producer.
Oh yeah.
Yeah.
I mean, very well.
So muda mrefu nimeutumia kwenye kuproduce, ndio maana watu wameingilia huko, lakini Wanaonifuatilia toka zamani wanafahamu kwamba Cjamoker ni anaweza kuimba, anaweza kurap.
Yeah, sure. Real. Sasa bwana huyu jamaa ni mwanamuziki kama jinsi ulivyo wewe, au si bwana, kama mtakuwa kidogo umepishana kwa vitu vichache sana, labda UID nyingine ambayo Cjamoker nayo kwa sababu si producer, unajua, yeah man, big thing.
Ndio. Yeah.
Mwanangu, tuongee talents kwa Watanzania ambao leo inabidi wakufahamu. Kijana inabidi afike mjini kwanza. Tuambie kitu talent. Kitu gani ambacho watu hawajui kuhusiana na wewe na wakifahamu leo kwa mara ya kwanza?
Kitu ambacho watu hawafahamu kwamba mimi nafanya muziki wa aina yoyote. Hilo wakae wajue.
Oh yeah. Producer uko naye kijana hapo. Hebu swala la kwanza hapo ni nini producer? Muziki aina yote.
Mi huwaga nikisikia mtu anasema anafanya kitu chochote huwaga namuogopa kwanza. Kwa sababu naamini kuna miziki mingi sana duniani. Kwa hiyo mtu anaposema yote huwaga nafikiria, je, kuna baadhi ya miziki ambayo hata mimi mwenyewe kusikia kwangu yaani kibongobongo sidhani kama ipogo.
Yeah. I mean,
Mfano kama tukirudi labda tungemuuliza labda mziki fulani unaimba, mziki fulani unaimba,
okay. Kwa mfano jamaa na kazi yake ambayo tumewahi kusikia pia japo ya kuwepo ni kind of hivi ni mnanda. Ni aina gani ile?
Ile tuseme kama mnanda.
Ni kama mnanda.
Kama mnanda.
Jamaa ametupa kazi yake hapa, tuko nayo Cjamoker, ni mnanda.
mnanda.
Kwa na hisi kwanza tusikie. Kwanza paka hapo unasemaje? Cjamoker anaweza kufanya mnanda?
Mimi huwaga najitahidi kufanya miziki ya aina mingi sana tofauti. Mnanda naweza kutengeneza, hayo masingeli natengeneza.
Hiyo kwenye kuproduce, kwenye kufanya wewe kama wewe kuimba.
Kwenye kuimba hapana, sijai, labda nipewe dili kwamba Cjamoker unatakiwa kufanya hiki kitu, so hapo naweza nikafanya, lakini mimi kama mimi huwaga sinaga hayo mawazo na mawazo mengine.
Mnanda. Yeah. Okay. Na unahisi itakuwaje hit ambayo utakuwa umefanya? Matokeo.
Itakuwa mzuka tu kwa sababu itakuwa Cjamoker amefanya kitu hiki, ina maana hata mtu atakayesikia hilo swala anaweza ka doubt kidogo. Endapo nitakuwa nimefanya vizuri, basi atakuwa ameniaminia mara mia tofauti na alivyokuwa amefikiria mwanzo.
Oh yeah. Kazi yetu imemshirikisha nani Talent?
Hii kazi nimemshirikisha Easyman, anajiita aka Singeli Killer.
Okay, kwa nini? Sababu ya kuwepo na Izamani nini?
Hii nyimbo nilikuwa nimeshaifanya before, lakini nilikuwa sijaimaliza bado. Kwa hiyo kadri watu walivyokuwa wanaendelea kuisikiliza sikiliza, wakawa wananipa mawazo tofauti tofauti kwamba hii akikaa mtu fulani kidogo itakuwa iko vizuri zaidi.
Oh yeah. Sawa sawa. Jina la brother na msure umewahi kulisikia.
Sana, mara nyingi sana.
Oh yeah. Kitu gani ambacho unaweza kaongea naye jamaa kwenye mic hapa live leo?
Kwanza namuappreciate kwa kazi ambazo unazozisikia kazi zake. Na kiufupi uko vizuri sana. Kazi zinaenda, ziko vizuri.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Talent anapatikanaje on social medias in case of anything?
Instagram inapatikana Talent 6, Facebook Idi Talent.
Oh yeah.
Yeah.
Amen. Na kazi yetu iko wapi? Inapatikana wapi?
Kazi imeshapandishwa ipo YouTube sasa hivi.
Okay, video au ni audio?
Video.
Ni video kabisa. Okay, kwa hiyo Talent pale inaitwa
Video tayari. Inaitwa Subira.
Subira.
Yeah.
Okay, kwa hiyo Subira Talent featuring Easyman, sio?
Easy man. Yeah.
Easyman Subira on YouTube tuna zoom, sio?
Yeah.
Yeah man. Kazi ya mwanangu anaitwa Talents, kazi inaitwa Subira. Sasa aina ya muziki ambao tuko nao leo, speaking of talent, ni mnanda, au sio?
Mnanda.
Factory ya kinanda. Yeah man. Cjamoker still yuko hapa. Inawezekana comment azipata baadaye. Lakini baadaye kazi pia itakuwa key kwenye collab mtani for today yo. So today is best music. Soon from now, kazi ya mwanangu.
Aya, Shen on TZ. Tamten. Tata tam. Tamten. Ama ustajabi. Waambiwa kunje nguo sikunje roho. Washa moto. Usione nalia lia. Na yalilia mapenzi. Mwenzenu nalia mie. Na yalilia mapenzi. Kupenda penda kubaya.
Wewe mbona unajikuna namna hiyo? Shogangu, yaani nawashwa na.
Producer nambari ngapi sijui katika producer wa muziki wa hip hop?
Zero.
Producer 0.
Yuko mwenyewe hapo. Wewe hilo wala linaja kugoogle.
Maana inaanza zero ndio inakuja moja.
Moja unampa nani sasa Cjamoker kama wewe ni namba 0?
Na mbili pia utuongezee hapo hapo baada ya moja.
Mimi nampa Majani.
Wa pili
Namba 2.
Ya pili naweza nikampa Dunga.
Dunga. Oh yeah.
Ya tatu naweza nikamgea Stukizi.
S2Keys. Kwa nini S2Keys namba 3?
Anafaa vizuri.
Oh, yeah. Wewe unampa yule mtu anayefanya vizuri.
Anafaa vizuri, sio kwa sababu mshikaji, sijui kwa sababu ya nini. Hata kina Majani wataje sio washikaji. Yeah.
Sawa sawa.
Yeah, ni watu ambao wanafanya kazi nzuri.
Alright. Amen.
Yeah.
Kwa niaba ya DJ Crush tuongezee mmoja hapo. Kwa niaba ya DJ tuongezee mmoja producer.
Kwa niaba ya DJ Crush, tupate wanne.
Producer mwingine Q the Don.
Yeah. Q the Don.
Yeah.
Yeah. Basi mkasi, sikiliza. Mwanzo tumesikiza kazi ya mwana, au sio? Talents, kazi yake ni Tasubira. Inapatikana on YouTube, I say Talents iko na Easy Man. Naona bwana, kazi fulani kind of mnanda. Na speaking of Cjamoker, kukiwa kuna dili la mkwanja, Cjamoker anaweza akafanya without worry.
Yeah.
Unaona bwana, na bonge moja la hits ikatokea, au sio? That's good news. Lakini Cjamoker, tuongee chochote kuhusiana na kazi ya mwanetu ambayo tumeisikiliza leo. Na umemwonaje jamaa? Tukipanga kwenye sample nyingine ya midundo atakaaje?
Anaonyesha ana uwezo kwa sababu hata huo mziki ambao tumeusikiliza hapa ni aina fulani ya miziki ambayo mimi ukiniambia mnanda na singeli napenda mnanda kwa sababu ndo mziki ambao nilianza kusikia kabla ya singeli. Isitoshe ulipotokea singeli nikaja kuona singeli hawapigi instruments kama watu wa mnanda.
Wa mnanda, yeah.
Mnanda tulikuwa tunaona zamani watu wanatumia stuli zile, wanatumia shakers, wanatumia ngoma, wana kinanda chao kimoja kidogodogo hivi, lakini utachosikia utafurahi. So jamaa yuko vizuri, mziki mzuri. Isitoshe pia kuna mtu mmoja hivi nampendaga sana, ameimba naye.
Yeah. Easy man.
Yeah, Easy Man, na ni mtu ambaye nimemjua kupitia huu mziki.
Yeah, true that.
Yaani kwamba unapokuwa unasikiliza miziki tofauti unakuja unaona kuna watu tofauti katika hiyo miziki. So nilipenda sana jamaa anavyoimbaga kutokana na sauti yake ilivyokuwa nyororo vile, alafu unaisikia kwenye miziki fulani migumu migumu, yani inakuwa ina match sana.
Yeah man.
So mziki mzuri kifupi, yani mziki mzuri, anaweza akafanya kitu kikubwa zaidi, kwa sababu mwisho wa siku ni mazoezi, kwa sababu mi naamini ni mazoezi kuliko kipaji. Kipaji unaweza kawa nacho, lakini mtu akaja akafanya mazoezi akakupita na kipaji chako.
Amen.
Oh yeah.
Amen. Chochote talent cha kuongea? Chochote cha kuongea mwanangu, kwa niaba ya wote wa Tanzania ambao wamekusikiliza leo, wamesikiliza kazi yako tumetambulisha leo to the first time, nini cha kuambia?
Yeah. Mi nashukuru kwa masikio yao kwa kunisikiliza mimi. Mungu awabariki, waendelee kunisapoti, vitu vingi vitakuja tu vizuri.
Au sio?
Yeah.
Wonderful talent.
Oh yeah. Time ya toleo la leo hapa tunaangazia zile stori zote ambazo zimepata nafasi kwa pia ndani ya masaa 24 kupitia Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter, YouTube na of course ipo kwenye ukurasa wa Instagram wa Cjamoker, Cjamoker TZ, eh?
Yeah.
Cjamoker TZ, moja post yake ya mwisho ameandika album coming soon, are you ready? Hiyo sasa are you ready kama swali.
Nimeuliza.
Are you ready? Album coming soon, are you ready? So tushare pia na Cjamoker kwa sababu tuko naye hapa, tufahamishe hii tafsiri yake nini, kuna mzigo unakuja, tuwe tayari comment kwamba mzigo uje ama vipi?
Yeah. Yeah, unajua mimi nafanya mziki na katika mziki wangu toka nimeanza kufanya nilikuwa sijawahi toa album, still sijawahi toa album.
Yeah.
Ingawa natengeneza album, ninazo album si chini ya 5 mpaka sasa hivi. Na katika album ambayo nilikuwa nataka niitoe ni album ya mwisho kuifanya katika ufanyaji. So mwaka huu natoa album ambapo sasa hivi tupo mwezi wa 10.
Mwaka huu mwezi wa 10.
Ya album yangu nilikuwa natarajia kuitoa panapo hai mwezi wa 12. So ndio maana nimeuliza, je, watu wako tayari? Kama wako tayari nivunge niendelee tu.
Si tuko tayari Cjamoker, sababu sisi tunawakilisha wananchi bwana. Yaani sauti ya Frajay na Abasi hapa DJ Crush tukisema tuko tayari.
Nafurahi, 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 nafurahi. Na pia nimepita kwenye comments nimeona watu wengi wanahitaji. So ni kitu ambacho Kinanipa moyo na naona kwamba kuna watu bado wananisikilizia, wanataka kitu kutoka kwangu, na sitaki kuwapa vitu nusu nusu kama kipindi cha nyuma, labda natoa tu single. So nataka nitoe package ambayo ina miziki ambayo Cjamoker ameimba tu, unaelewa? Na ndani ya hiyo album hakutokuwa na wasanii maarufu, ushaelewa? Na asilimia kubwa nimefanya mwenyewe na nikiwa nimeimba, sio rapping,
Umeimba.
nimeimba.
One the Incredible pia alipita akasema naye pia ameshirikisha watu ambao wanaimba kwenye albamu yake, sio wanaochana.
Yeah. Sasa mimi kwa sababu tumeenda tofauti, umeona
Yani yeye anashirikisha watu ambao wanaimba, wewe unaimba, sio tena unachana.
eh? Sio watu wanaochana, so tupo tofauti.
Yeah.
Yeah, mimi hapa muda mwingi pia watu wanamjuaga Cjamoker ni hip hop, unajua mtu ambaye anatengeneza midundo sana ya hip hop, nikichana waga nachanaga hivyo, na kitu ambacho najaribu kutaka kurekebisha kwa watu kwa kuprove wrong, yani unajua mtu ambaye anakuambia wewe ni hip hop, unajua sometimes mi waga na niathiri hiyo hapo, yani kuonekana ni mtu wa hip hop tu, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vinakuwaga viko nje ya hip hop vinanihusu, unakuta vinanipitia kushoto kwa kuamini watu, Cjamoker hawezi kufanya hivyo. Lakini ukifuatilia kuna miziki mingi naifanya Bongo Flava, sijui kuna mziki nakumbuka kuna kipindi alikujaga msanii fulani nimfanyie ni singeli ambayo nilipiga vyombo sio kwa kupitch, kwa kupitch labda mziki ukaenda speed, unaelewa? So kwenye album yangu ndio itaonyesha uwezo wangu mzima katika production kwa ujumla, ingawa kuna albums nyingine ambazo zitakuja kwenye mtiririko huu ambao wa hip hop, zile collab ambao nashirikisha wasanii wengi, ina albamu yake pia, na album ambayo nimerap tu, unaelewa?
Oh yeah.
Na hii ambayo itaanza kutoka ni ile ambayo nimeimba pekee.
Oh yeah.
Yeah.
Jamii Forum kwenye ukurasa wa Instagram wameshare taarifa ya msiba kidogo. Umeandika msanii na aliyekuwa mkuu wa idara ya sanaa Chadema amefariki. Fulgence Mapunda almaarufu kwa Mwanakotide amefariki dunia saa 10:20 usiku wa kuamkia leo baada ya kuugua kwa muda mrefu. Alikuwa amelazwa katika hospitali ya St. Monica iliyopo Manzese jijini Dar es Salaam alikokuwa akipatiwa matibabu. Enzi za uhai wake aliimba wimbo wa chama hicho wenye maneno ya Chadema, Chadema People's Power. Ili kwenye Jamii Forum, masaa mawili yaliyopita ameshare taarifa ya msiba wa Mwanakotide.
Amen. Rest in peace.
RIP.
Yeah.
RIP. Na hiyo taarifa pia inapatikana kwenye ukurasa wa KISSFM Tanzania, hashtag ni KISSFM updates, kuna hiyo taarifa pia. Lakini dakika 30 mpaka sasa hivi kupitia account ya Freeman Mbowe TZ ameposti video clip ambayo akiwa yeye amemtembelea hospitali.
Yeah.
Naona bwana, ya amemtembelea hospitali marehemu na mazungumzo kidogo ikatawala pia, lakini comment yake ya haraka sana hapa ni kwamba nimepokea kwa huzuni kubwa kifo cha kamanda wetu. Ni mapema sana Kamanda Fulgence Mapunda, also known as Mwanakotide. Naona bwana umeondoka, tutakukumbuka kwa mziki mazuri yako. Kimwili haupo nasi, lakini utaishi kwenye mioyo ya walio wengi kupitia mziki wako. Naona bwana ulitutungia nyimbo nzuri za hamasa katika chama chetu cha Chadema ambazo zitafanya tukukumbuke kila tunapozisikia masikioni mwetu.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Toleo la leo.
Nipo kwenye Instagram ya Official Nandy na najua Cjamoker ni mzuri katika kusoma.
Ndio.
Cjamoker yuko vizuri kuniangusha hapa.
Kusoma Kichina, Kiswahili ama
Kusoma Kiswahili ambayo labda mtu kwa mfano Faraja ameandika kitu kwa Kiswahili unaweza kukisoma vizuri DJ Crush akakuelewa.
Sawa sawa.
Official Nandy kwenye Instagram masaa 16 iliyopita ameshare picha akiwa kwenye kaburi la marehemu Ruge Mutahaba. So Cjamoker anaweza tusomee caption sababu sema uko vizuri sana.
Ndio.
So tusomee caption aliyoandika hiyo Nandy kwa hiyo picha.
Okay, naanza kusoma.
Oh yeah.
Anasema kwamba kila siku ni siku mpya kwenye maisha ya moyo wangu kwako. Japo maisha lazima yaendelee na nisherekee maisha yako kama vile tulivyotaka. Tunaamini umefurahi leo kuona vipenzi vyako vya idara mbalimbali tukikuombea.
Ameandika kwa herufi kubwa, tunakupenda sana, pumzika kwa amani. RG.
Yeah.
Yeah.
Una comment ngapi mpaka sasa hii?
Comment ni 1440.
Alright.
Likes 59,673.
Oh yeah.
Yeah, man.
Yeah.
Sawa sawa. Sasa huyo ni Cjamoker, Cjamoker Town kwa sauti ya Zahid.
Yeah.
Tuone msanii wa Mnanda anaweza kapitaji. Naona bwana, mimi niko na mwanangu Talent kabla hajaondoka, napita kwenye Instagram ya Richard Mavoko hapa tuone. Ni maneno machache sana haya. Yeah, anaitwa Talent, hawezi kuniangusha.
Yeye
Hiyo caption tu ya Richard Mavoko bro.
anasema always smile when I'm with you Babylon, ndo alivyoandika.
Yeah man.
No link of my bio.
Yeah. Huyu jamaa anaitwa Talent SA. Tumemaliza mchongo leo TLL tena. Tutakam kwa ajili ya Collabo 101 0 second from now na tuko na cjamoker Ton. Naona bwana, yeah, more stories zitafuata for now. But now ni key kwa ajili ya Collabo 101 na key iko nayo DJ Crush Sector TZSA. Here we go.
Cjamoker Town. Juzi juzi niko zangu town na katisha, nyuma nasikia sauti kinita. Wengi wananifahamu kama Oscar, ndo maana nikashtuka we kunita Cjamoker. Ukanambia you're a fan of my music, best fan cause you like how I do it. Na ukasema uko dari likizo liko chuo pindi mimi niko na matatizo Ukafurahi uliposikia nimepona, na kama zali ndo ghafla ukaniona, kama shabiki ukaniomba tupige picha usiku na shangaa tu umeshanitagi Insta.
You are my best fan, usiku mchana unakesha, unanipa mapresha online.
Yeah.
You are my best fan, usiku mchana unakesha, unanipa mapresha online. Nikiwa studio you wanna know, on TV you wanna know, radio you wanna know, everywhere I go. Nikiwa studio you wanna know, on TV you wanna know, radio you wanna know, everywhere I go.
Wanna know? Yeah. Unajisefi uko home na masista du, mnanicheki mimi nikiwa kwa interview, dakika chache nakuta hiyo picha umeposti, umenimention kawa tag na mashosti, unaniweka hadi status WhatsApp, caption this is my five kwenye rap. Sijibu kitu mi nacheka na pita, ila hujui kiasi gani pressure nanipa. Picha tulopiga ndo umeweka DP, unauliza lini nikupe mwaliko DB. Eti unataka uone navyo produce, mi naogopa sije kani seduce. Hell nah.
You are my best fan, usiku mchana unakesha, unanipa mapresha online.
Yeah. You know what it is.
You are my best fan, usiku mchana unakesha, unanipa mapresha online. Nikiwa studio you wanna know, on TV you wanna know, radio you wanna know, everywhere I go. Nikiwa studio you wanna know, on TV you wanna know, radio you wanna know, everywhere I go.